Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunawatazama watu hatari katika jamii yetu. Watu hatari katika jamii yetu. Tumewafikia kundi la sita ambalo ni wale wasiotii wazazi wao. Wasiotii wazazi wao. Tunaongozwa katika neno la Mungu kutoka Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2, wasiotii wazazi wao. Kundi hili la wasiotii wazazi wao linaweza kuwa ni watoto katika familia, inawezekana ni wewe kwenye familia yenu, lakini katika jamii yetu pia kila familia ina watoto. Kila familia ina watoto. Hata mimi nimetoka kama mtoto katika familia yetu. Kwa hiyo katika Biblia imeandikwa, waheshimu wazazi, waheshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katika amri hii inawataka watoto kuwaheshimu wazazi wao waliowazaa. Lakini cha ajabu ni kwamba wote tumezaliwa katika familia na wazazi wetu, lakini kundi lingine au watu wengine kwa namna ya kutokujua aidha au ni kiburi au ni sijui tuseme nini, imetokea wamewadharau wazazi wao. Wengine wanawapiga, wengine wanawatukana, wengine wanawasema vibaya, wengine wamewatelekeza kijijini tu, wamewaacha wao wanakula maisha mjini, hawawajali wazazi wao. Kwa hiyo wako wa namna mbalimbali. Wengine ni kama hivyo nilivyosema, wako mjini huku wanaponda raha maisha, lakini hawajali nyumbani wala wazazi wao wanavyoteseka. Hivyo ndivyo hilo kundi lilivyo na tabia ya hatari. Kwa hiyo hawa kundi la wasiotii wazazi wao ni kundi ambalo maisha yao ni hatarishi. Biblia inaposema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako, maana yake usipowaheshimu wazazi wako miaka yako itapunguzwa. Hutaishi miaka inayo au kwa idadi yake, lakini miaka yako itapunguzwa ya kuishi duniani. Unaweza ukakumbana na jambo lolote likakatiza maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu huwaheshimu wazazi. Wazazi ni watu gani? Wazazi ni watu wanaoshiriki uumbaji wa Mungu kwa njia gani? Kwa kuzaa. Sababu Biblia inasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo wazazi wanapozaa watoto wanashiriki uumbaji, wanashiriki uumbaji wa Mungu. Sasa wale waliozaliwa wanapowadharau, hawawadharau tu wao, wanamdharau hata Mungu aliyewaumba wazazi wao. Kwa hiyo hili utaona ni kundi hatari sana ambalo tunapaswa kuwa makini nalo, kuwa waangalifu sana nao. Mungu wa mbinguni akusaidie. Yawezekana ni wewe umewatelekeza wazazi wako au hujali tena wazazi wako, ama wengine imefikia mahali wana wadharau wazazi wao, hasa wadada. Wanasema ungechelewa mimi ningekuzaa. Anaongea na mama yake, ungechelewa mimi ningelikuzaa. Hii ni shida. Wako wengine ambao wanawapiga wazazi wao na kuwaua, alafu wanachukua mali zao. Yaani kuna matukio mengi mbalimbali ya watoto wasiotii wazazi wao. Ni shida, ni hatari. Wako wazazi wanapoona watoto hawapo ni raha kwao, lakini wanaporudi nyumbani inakuwa ni karaha kubwa kwao. Wengine ni walevi, wamekuwa majambazi, wajizi, yani ni shida. Kwa hiyo hawaongei vizuri na wazazi wao. Kwa hiyo mzazi anakuwa ana mzigo mkubwa sana Anaona heri kwanza wakae huko kuliko kuwa hapa nyumbani. Maana wanapokuja nyumbani inakuwa ni fujo, shida. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunaishi katika kipindi ambacho watu wamechanganyikiwa, hawajali tena wazazi wao. Lakini nikusihi mpendwa, waheshimu wazazi wako upate heri. Hakuna katika hizi amri, hii amri ndiyo yenye ahadi. Katika zile amri, hii amri ndiyo yenye ahadi, kwamba Mungu anasema ukiwaheshimu wazazi wako miaka yako itakuwa mingi, ukiwadharau basi kifo kinakukabili, kifo cha haraka kinakukabili. Kwa hiyo matukio ya vifo wakati mwingine ya vijana wa umri mdogo, vijana wa katikati ya maisha, wakati mwingine unatokana na hiyo. Mungu alisema atafupiza maisha yao. Kwa hiyo nikuombe mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, Mungu akusaidie. Hebu uwe mmojawapo wa kuwaheshimu wazazi wako, uwe mmojawapo wa kuwatunza wazazi wako.